Haya, sogea mwanamke wa shoka,
Aha.
Tumefanana bodi hatari.
umesheheni dada. Mm? Yote yako hayo. Maana ndo wanavyoulizaga wenyewe, yote yako hayo. Sasa ya nani?
Usiwape tension watu huko nje.
Nakwambia tumefanana shepu hatari.
Okay, leo tuko na mwanamke wa shoka ambaye yeye anatengeneza unga.
Eh.
Unga wa aina tofauti tofauti.
Ndio.
Hii ni bidhaa inaitwa Joben.
Joben.
Ndio inavyotamka, mtamka.
Mm.
Hiyo vipi mtamkie?
Joben.
Tutamkie Joben.
Joben Food Products.
Joben.
Joben Food Product.
Mhm.
Mjasiriamali mwanamke wa shoka huyu.
Ndio.
Kuna unga wa lishe, kuna unga wa dona, kuna unga wa sembe, unga wa muhogo, hizi ni pilipili.
Ehe, hiyo nini? Eh, leo eh.
Wanawake jamani, mmepamba moto, mmepamba moto, mko nyuma.
Ah, tuko vizuri.
Hebu jitambulishe kwanza msikilizaji ajue leo tuko na nani kwa majina. Ndio wewe?
Mimi jina
Wewe ndio. Jina lako umelisahau. Wewe una mbwembwe, wewe umelisahau jina lako.
Sebe mwache.
langu la kitambulisho linaitwa Benadeta Muhoza,
Mhm.
Ndio.
lakini wengi wananitambua kama Johari au Jojo
Aha.
Au Jojo.
Jojo.
Mm.
au Mama Jojo.
Ah, Toto Jojo.
Jojo. Hilo Jojo anakuta baba mwenye nyumba hilo design kwenye kubembelezana Jojo, Jojo, Jojo.
Jojo.
Johari.
Unafanya nini hasa? Maana mimi nimejisemesha kijuujuu tu hapo.
Kama ulivyosema mwanzo, mimi nasindika na kutengeneza unga, natayarisha na kupaki huo unga. Kuna dona, kuna unga wa lishe, kuna
Mhm.
Mhm.
unga wa muhogo na unga wa sembe, pia kuna hiyo chichandu.
Eh,
Na pia natengeneza na kupamba keki pia.
Huu muda wa upishi nyumbani kumeandaliwa, ndo kuna vinaandaliwa.
ndio.
Lakini pia labda tayari kimeshaiva, walioko maofisini wengine wameenda lunch time, mida ya kwenda kula kwa mama lishe, mida ya kwenda kula kwa muuza chipsi maarufu mitaani hapo.
Eh, ndio ndio.
Basi ili mradi tu mlo upite kwa siku hiyo. Okay, tuko kwenye muda wa msosi kitaa na tuko na mwanamke hapa wa shoka, na vitu wanavyovitengeneza ni vya misosi.
Ndio. Eh,
Eh.
Vitu vya kula, jojo, pilipili,
Jojo, Jojo. Wewe umeita kavukavu Dina.
kumbe nitaka nisemeje?
Wewe sasa Jojo, Jojo.
Jojo.
Tia mbwembwe kidogo.
Sasa yeye anaelezea sasa Jojo pilipili ndo nini sasa?
Jojo.
Wewe sema hivyo.
Basi mimi nitaendelea hivyo hivyo, utafanyaje?
Dona hapa ipo.
Eh.
Umeona bwana, tuko na lishe pale ya watoto.
Mm. Mm.
Nini?
Muhogo, unga muhogo huo.
Unga wa muhogo,
Alisema na chachandru, chachandru.
Si ni hii nimesema.
Chachandru. Nini hiyo?
Si ni pilipili.
Hiyo pilipili. Hacha kumbe pilipili ndo chachandru. Ah.
Haya, sasa kama mwanamke ambaye unafanya biashara ya chakula, biashara ya chakula ikoje?
Sio mbaya, kwa sababu mimi nadhani hata kama hali ikiwa ngumu kiasi gani, lakini watu lazima wale.
Eh, lazima.
Kwa hiyo ni kimsingi ni kwamba tu unga wako kama uko bora utafanya biashara, lakini na kuzingatia usafi, wengine hata kama mwingine package kama hivyo.
Aha.
Kwa mfano kama mimi nilivyoanza biashara, watu walikuwa wanaona tu package, wanasema package nzuri, wananunua bila kujua kujaribu.
Eh.
Lakini mtu anapojaribu akiona bidhaa imemvutia, sasa ndo unga wako mzuri hivyo na lakini mimi na imani kwamba biashara ya chakula yoyote, sio tu unga, yani chochote kinachoweza kulika inaenda, hata kama sio sana, inategemea na msimu, ila sio mbaya.
Mm.
Unga bora ni ukoje? Unatakiwa uweje?
Unga bora unaanzia kwanza kwenye matayarisho. Kwanza lazima ujue kama kwa mfano mahindi, mihogo, hivyo vitu vingine vingine, ujue matayarisho yake ni vipi. Kuanzia inapovunwa, kutengenezwa, usafi na jinsi ya kupaki hivyo. Kwa hiyo lazima wewe unayeandaa unga uzingatie hivyo vitu ndio upate unga bora, kwa sababu wengine wanaweza kutengeneza unga lakini unakuta ukilika unakuwa na mchanga, sijui hujasafishwa vizuri hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo yani kikubwa unapoandaa chakula chochote lazima uzingatie kwanza usafi.
Mm.
Usafi, alafu hapo mteja hata kila chakula chako akiona kiko katika hali ya usafi, unga safi, package safi, ataona tu ni bora.
Unajua mitaani tunauziwa unga wa dona, lakini ukienda kuupika ugali unaonekana mweupe, si dona ile kabisa.
Mm.
Hivi inakuwaje? Dona yenyewe yenyewe mnaifanya? Maana inaiona kama hii ni ile brown brown unaiona.
Kama ina rangi eh? Eh.
Dona pia inategemea na mahindi. Mahindi pia ina Inategemea mengine meupe sana, mengine unakuta hiyo brown kama ulivyosema ehe.
Yako dark.
Kwa hiyo na pia katika kusafisha.
Mm.
Ehe, mwingine asafishe. Mwingine akishachukua dona anatoa tu zile takataka haoshi, anasaga.
Mm.
Lakini mwingine atasafisha.
Sasa si anakuwa bado yametoka shambani, ana vidawadawa vinini nini.
Sasa na hiyo ni unajua hamna kitu kizuri kama uaminifu. Kwa hiyo unatakiwa pia uwe mwaminifu hata kama umjali mteja ehe.
Umjali mteja anayekula afya yake.
Kwa hiyo cha kuzingatia kwamba dona, na kweli kama unavyosema, wengine ukimpa dona nyeupe anakwambia hii mbona kama sio dona.
Lakini kumbe ni dona tu, sema ni mahindi.
Kumbe ni dona, mahindi na matayarisho. Kwa hiyo mwingine anasafisha vizuri, anaosha, anaanika, anasaga. Lakini pia mwingine ndio hivyo na pia mahindi mengine unakuta yana rangi. Kwa hiyo tofauti ipo hapo.
Mwenye nilikuwa najiuliza hata mimi si unajua napika eh.
Mm.
Sawa.
Ukipika ugali ukimwambia mtu ni dona anakataa. Sasa hii sio dona. Anakataa kabisa kwamba hii sio dona. Dona nyeupe hivi.
Na wengine wanachanganya eh.
Eh.
Wengine unakuta anachanganya kidogo kwa hiyo na sembe. Kwa hiyo unaweza ukakuta rangi kidogo kama ina nani.
Ah.
Na muhogo, maana naona tuna unga wa muhogo hapa.
Ehe. Muhogo pia kuna matayarisho tofauti tofauti. Wengine mimi nimeona huku pwani wanavyofanya, wanatengeneza miogo, ukishaosha vile, akishamenya kiosha, anaikatakata, anaanika tu iwe siku 3 4, tegemea na hali ya hewa. Alafu ikikauka ndo anasaga. Sasa unakuta miogo mingine ukitayarisha vile inabadilika rangi, inakuwa meusi.
Inakuwa brown. Meusi.
Meusi.
Ehe. Kwa hiyo unga ukienda ukausaga unakuwa tena sio mweupe.
Mm.
Uhondo.
Ehe, ni mbeleko. Na kama unavyojua tena ukiwa na mtoto tayari unaanza kuwaza mawazo. Jamani, nitapata wapi unga wa uji wa mtoto?
Eh.
Unga wa uji wa mtoto, unga wa uji wa mtoto, unga wa uji wa mtoto. Na zamani ilikuwaga kama kuna mtoto nyumbani, nyinyi wenyewe mnaanza kutafuta sijui ulezi, mahindi, karanga, dagaa, mnaenda kupambana na kuhakikisha mnatengeneza uji, unga wa uji wa mtoto.
Eh.
Lakini sasa hivi maisha yamebadilika, huo muda wa kwenda sokoni kununua mahindi, uyaoshe sijui uanike, ukanunue ulezi, ukanunue karanga, hamna.
Uvianike sijui ukavisage leo.
Muda hakuna. Kwa sasa hapo ndipo wanapokuja hawa wafanyabiashara wajasiriamali kututatulia sisi matatizo yetu ambao hatuwezi kwenda kufanya hizo shughuli, si ndio?
Wavivu sisi tena.
Hapo ndo mkaona opportunity. Unga wako wa lishe wewe wa utengenezaji.
Mimi kwanza na sina vitu vingi naweka. Kwa sababu naamini kwamba, sio naamini hivyo, wataalamu wanasema kwamba unapochanganya vitu vingi vingi kwanza vinakuwa na function moja, yani kazi yake ni moja kwenye mwili. Kwa mfano kama wanga. Wanga vitu vingi kama tunaelewa utakuta mahindi, sijui no.
Ulezi.
Wanga, ulezi sio wanga.
Nini?
Ulezi ni ulezi sio wanga.
Naona kama zote ni nafaka.
Hizi si vitamin C.
Nafaka. Lakini wanga ni mahindi, ngano, mchele, viko vingi, lakini wengi wanaweka kwa pamoja.
Muhogo
Kwa hiyo wanakwambia kwenye uji wa mtoto sana sana anaanza kula, usimwekee wanga mwingi sana kwa sababu ndo anaanza kula.
unaweza kusababisha uchoki.
Hakikisha unaweka nani protein na wanga isizidi sana. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi nina wateja wangu pia baadhi hawataki, wanakwambia mimi niwekee vitu viwili tu. Au mimi niwekee vitu vitatu tu.
Ambao nini na nini na nini?
Labda soya, ulezi na mahindi lishe. Soya meupe, mahindi lishe, kuna mahindi lishe ya njano hivi. Kwa hiyo na unakuta mwingine anakuuliza kabisa ni kwamba kama umeweka nani ulezi, mimi hapana. Umeona? Kwa hiyo inabidi sasa hapo tena changamoto nyingine. Ina maana lazima umsikilize mteja anataka nini. Kama ulivyosema wengine wako busy, hamna muda wa kuandaa unga.
Mm.
Kwa hiyo unamsikiliza, unataka nikuwekee nini? Mimi niwekee hayo mahindi yako lishe, niwekee na soya labda na ngano kidogo au brown rice. Siku hizi tunaweza kuweka na brown rice kidogo. Kwa hiyo mimi unga wangu siweki vitu vingi sana, vimezidi sana ni vinne tu.
Hapa naona ni hebu tuambie wenyewe maana
Hapa kuna ngano, kuna ulezi, kuna mahindi lishe na soya.
Basi.
Soya ndo nini?
Si ndo maharage yale?
Maharage.
Sio maharage.
Nini?
Soya ni nafaka, lakini nafaka hii haisio wanga.
Hivi soya huwa sio kama ni inatokana na maharage ya soya yale.
Ni protini.
Mimi mwanzo ndo najuaga hivi.
Hapana. Soya yani inajitegemea yenyewe, kama hapo kwenye picha unaweza kukaona. Soya ilikuwa inataka kufanana, yani sio njugu bwana, sio
Sasa si njugu mawe hizo.
Inaenda kufanana nini?
dengu.
Basi kama sio hivyo. Soya.
Inafanana nini?
Yaani ukiangalia unaweza ukakuta kama dengu.
Mm.
Ehe, inakuwa hiyo ndio.
Ah.
Nishakumbuka.
Jamani.
Nishakumbuka. Soya ni dengu, dengua.
Dengu na soya ni vitu viwili tofauti, sasa usichanganye vitu.
Ah, ndio tulikuwa nakala sawa.
Okay.
Eh.
Kimtazamo mtu mwingine anaweza kuchanganya akiona soya iliyokobolewa na dengu, lakini vitu viwili tofauti.
Kuna mtu lishe anachanganya hadi na mchicha,
Na
Eh, unaweka mchicha, watu wanaweka
matembele anachanganya lishe. Eh, anachanganya.
Na wengine anaweka mpaka carrot.
mchicha, unaweka carrot.
Eh, mwingine anachanganya hadi na nyama ya kuku, mbuzi.
sasa si vinakuwa vishakauka, vina lishe yoyote kweli?
Eh, yani vinakuwa vishakauka, lakini nimeona watu wanaweka mchicha, karoti.
Vina lishe yoyote vikishakauka?
Sasa hiyo mimi siwezi kuelewa kwa sababu sijafuatilia.
Eh.
Lakini mi nimeshuhudia unga wa lishe ambao unawekwa mchicha na ambao unaweka carrot.
Kuna watu pia wanaweka kweli carrot,
Na mimi mwenyewe
Nimeshuhudia.
Mi naona kama hizo mbwembwe tu.
nishatengeneza kabisa. Ah, mimi nimetengeneza, sio mbwembwe.
Vikiwa bado viko vibichi ndio unapata nutritions zote.
Unapata.
Ukishaenda kuvikausha ukavinini naona kama ushatoa.
Na uji unajua ni mzuri. Tunashauriwa unajua watoto kuwapa uji hadi kufika miaka 5 bado anatakiwa kunywa uji. Ingawa wazazi wengi ni wavivu, anampa ile miezi 6 ya kwanza, akishafika mtoto mwaka mmoja, miaka 2, ameacha na uji.
Ameanza kula ugali
Wakati hata kama anakula ugali lazima umpige uji.
Lakini kumbuka watoto wengine wanakataa.
Wapo ambao wanakataa, lakini kama anaweza kunywa na sio kama, na kuna muda unajua kwa nini mtoto anakataa? Watoto wana testi kama sisi watu wazima.
Yaani
Kila siku unampa unga wa muhogo, unamchosha.
Kweli.
Au kila siku unampa unga huu, unamchosha.
au kila siku.
Kuna siku nyingine jaribu kuna unga wa viazi lishe, nimeona unga wa viazi pia sasa hivi.
Inachosha. Upo.
Mbadilishie testi za uji, utajikuta anapenda.
Na pia kuwa mbunifu tu, ule uji wake unautia nini
Yes.
Unatia nini? Mwingine anaweza kuweka yai, mwingine anaweza
ambacho mtoto atapenda.
Eh.
kuweka hiyo.
mishkaki unaweka, unakuwa si ndio unakuwa unatengeneza mtoto ugali nyama.
Jamani, sio tunaongea vitu vya msingi. Tunaweka
Sasa ugali nyama mtoto anakula saa ngapi hapo?
Kwa nini upo hivyo lakini wewe?
Kweli kwenye lishe hapo unaweka na mishkaki.
Lakini pia unga usiwe na makorokoro mengi.
Eh.
Yes, kama unavyosema.
Eh. Ndio.
Mpaka vile vitu vya muhimu vya msingi vinakuwa vieleweki.
Havieleweki. Wewe unajua nini kinatakiwa? Protini inatakiwa uwanga, na uwanga usiwe mingi kama unavyosema, unakuwa unasababisha wanakuwa choo, wana choo kigumu
Eh.
Kinaziba choo.
ukiweka uwanga mwingi.
Ndio huo uongo.
Na uongo.
Mama Joberry.
Mtoto Jojo.
Jojo.
Jojo, hebu tupe historia ya biashara yako ulivyoanza. Kwa ufupi, yani kwa ufupi tu, una muda gani?
Kibaba kilichochangia
Mambo yanakwendaje, changamoto?
Eh. Sebe amesema kama kuna baba pia akatoa mchango wake.
changia mtaji alichangia mtaji.
Eh, funguka mama.
Eh. Maana tunatupwaga pembeni sisi.
Asante. Umeanza sasa.
Ah, kweli, kwenye kwetu tunasema mnatuwekaga pembeni kwenye mafanikio yenu wakati mnajua tuna mchango mkubwa tu. Endelea mama.
Haya, mwache mwache.
Endelea mama.
Asante. Mimi kwanza hii biashara unajua nilivyoanza nilianza kama tu nataka kujaribu. Alafu mimi nilitarget kwenye unga wa muhogo tu. Kwa hiyo nikaanza na unga wa muhogo kidogo, lakini watu wakaniambia kwa nini usiuze dona? Nikaingia kwenye dona. Nimekaa kidogo watu wakaniambia, ukianza kutengeneza lishe basi utuambie. Nikasema kumbe kuna lishe pia. Kwa hiyo nikaingia tena kwenye lishe. Lakini wakati huo mimi kwa sababu napenda sana vitu vya kupika pika, nikasema kumbe kwenye ili jina naweza nikafanya vitu vingi kupitia hilo Joban Food Products, ikiwa na keki. Keki nilikuwa nafanya, ingawa sasa hivi ndio imekuja kwa speed sana. Mwanzo nilikuwa na yenyewe nafanya kwa kulegalega, lakini sasa hivi naona inaenda vizuri. Lakini nilivyoanza, kusema ukweli, nilianza tu mimi mwenyewe kwa sababu nilianza kidogo kidogo tu. Siku niliona kwanza nataka kujaribu. Kwa hiyo nilianza kitu kidogo, lakini baadaye nashukuru ndugu zangu, familia yangu, mume wangu wamenisupport.
Safi sana.
Una mume?
Hai. Sasa swali gani hiyo? Unafikiri kama wewe huyo?
Nashukuru rafiki zangu, kuna rafiki yangu mmoja ndo alinisaidia kufanya hiyo jina.
Aha. Ndio.
Mimi nilifanya ya product moja. Yeye akaniambia hapana, kwa nini usifanye, fanya food products? Yaani iwe itoke vitu vingi.
Ah, ndio.
Namshukuru sana Lilian, yuko pale Jipsa, asante. Na rafiki zangu wengi Kasiana nani na Nishani. Yaani nasema asante kwa sababu mimi wateja wangu wengi sana marafiki zangu ndio wamenitangaza. Kwa hiyo nasema asante na namshukuru Madam Hilda sana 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 wa Purple Planet.
Ndio, ndio.
Na yeye amenisukuma kusema ukweli sana.
Ndio, ndio.
Sana yeye, yani nasema asante.
Ndio.
Kwa hiyo
Na umefanya branding nzuri, vinavutia yani. Mtu akitazama
Yaani package yake iko vizuri.
Iko strong, yani mtu akiona tu anaipenda.
Jojo,
Hiyo ndio nasema sio mchango wangu peke yangu.
katika hiyo asante mwambie na baba mtoto asante pia.
Ndio hao wote. Sasema.
Kasema na mume wangu.
Hajamwambia marafiki zake tu. Marafiki zake hebu mwambie asante.
Sema aridhike.
Mwambie. Mwambie. Chekelea tena.
Asante sana mume wangu Jackson yupo Bongo.
Nani? Oyo! Baba la baba limetajwa yani kwa kulazimisha, yani kwa pite.
Ni muda gani sasa kuwa kwenye business?
Sasa hivi inaenda kufunga mwaka sasa.
Okay.
Hongera sana. Kumbe ndo kwanza unaanza.
Na mambo yanaendaje?
Sio mbaya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo mswano tu.
Kama anapata oda nini, ina maana inatoka vizuri.
Mambo mswano eh?
Mambo mazuri. Hebu tuone nani ana swali hapa.
Tokea Boko Magengeni. Swali langu kwa mwanamke wa shoka ni kwamba biashara ya unga wa dona na sembe na hata lishe na pilipili aina ya chachandu kwa sasa watu wengi sana wanafanya. Hakuna kingine kipya ambacho utaweza fanya ikakava vyote hivi?
Nimesikia hilo swali na niko kwenye hizo harakati za kusema kwamba nitafute brand yangu mwenyewe, yani kitu changu mwenyewe cha pekee. Ni kweli.
Ila hata hiki ni cha pekee, unatakiwa ukifanye vizuri tu.
Hiyo na nafikiri mpaka imefika hivi manake imeshakuwa imeonekana ina upekee wake.
Hata rangi unaweza kukuta pilipili zote nyekundu, lakini pilipili hiyo chichandu ya kweli labda ya njano.
Ya njano. Si umeona ya njano?
Hiyo ni utofauti na jinsi mnavyounga pia, pengine unaunga tofauti
Mpaka inaonekana ya njano. Hadi chupa ya njano.
Kwa usiumize kichwa sana, unaweza ukafanya kitu kimoja lakini kika kina utofauti. Maana mapishi ndio yale yale, utasema leo ukavumbua chakula gani ambacho hakijapikwa hapa mjini.
Hamna.
Kitakuwa cha ajabu eh.
Ila ni kufanya tu vizuri.
Yes.
Kwa ufanisi, kiwe bora, uwe on time, mteja wako akitaka, yani hivyo labda. Lakini wewe mwenyewe ulikuwa unasema unataka kufanya jambo lipi? Sisi tume
Na tumeingilia tena.
Naanza vitu vingi. Sasa hivi niko kwenye process ya kufanya pia garlic paste eh. Garlic paste najua uvivu wa watu kumenya vitunguu swaumu na nini na nini.
Ah, utao tumenyee kabisa utuwekee.
Mwenyewe wasagie kabisa, nifanye packaging ni mnanunua na kutumia.
Hata tangawizi. Ututwangia unatuwekea.
Itatoka vitu vingi kutoka
Aya, Eva?
Langu kwa Mulonza ni kuhusu biashara zako zote. Je, unafanyia sehemu moja au kila bidhaa na sehemu yake ya kuzalishia?
Sio kila bidhaa sehemu yake. Nafanya sehemu moja alafu ndo napita kusambaza kwa wateja wangu.
Okay.
Uhondo.
Tuambie bidhaa zetu tunazipataje pataje, huwa unawafikia vipi wateja wako, tunakuja vipi? Tukakate keki yetu tena tumeletewa ya uhondo.
Bidhaa zangu kwanza, kuna baadhi ya maduka pia nimeanza kuweka. Lakini pia mteja akitaka, nakaribisha pia maduka mengine ambayo wanataka labda nipeleke hizi bidhaa zangu. Kuna namba zangu za simu. Nakaribisha watakaotaka niwapelekee pia.
Namba ni ngapi?
0759 04 06 09 na 0684 04 06 09.
Ndio ipo kwenye bidhaa hapo eh? Okay.
Kwa hiyo kama kuna mtu anataka nimpelekee awe duka ambalo linaweza kuwa kama wakala, nitapeleka. Na wateja wengine mmoja mmoja napeleka, nafanya delivery, analipia kidogo.
Okay. Okay. Haya jamani, tuondoke. Tulikuwa na mwanamke wa shoka, tukutakie kila laheri, mafanikio tele tele.
Asante, asante sana.
Ukirudi hapa kwenye uhondo tena, basi unakuja na mambo mengine
Anakuja na kampuni kabisa, bonge la kampuni, kiwanda kikubwa.
kubwa yani.
Kwa kweli Mungu ambariki.
Asante.
Jojo,
Amina, amina.
Haya jamani, tukutane
Jojo bye.
Bye.
kesho. Bye bye.
Mtoto mjojo.